Mambo vipi mwanamichezo, ni matumaini yangu ubuheri wa afya kabisa. Karibu katika mbiringe mbiringe za kimichezo, na hizi ni habari za kimichezo. Tunaye mzee wa Kaliua na Haji Sunday Manara wakijibizana mara baada ya ushindi wa Young Africa ambao waliopata dhidi ya Medeama kwa kipigo cha magoli 3. Oscar Oscar mzee wa Kaliua alisema kwamba AKILI KISODA ni kuona timu iliyofungwa goli 5 inaona aliyofungwa goli 3 ni wabovu. Hawa ni Simba Sports Club ambao walipigwa goli 5-1 dhidi ya Young Africa na baadaye Medeama amechukua goli 3-0. Mashabiki wa Simba kwa wanasema kwamba Young Africa wamewafunga vibonde, kwa maana Medeama ni wabovu. Hasa anachokisema hapa mzee wa Kaliua ni kuwakumbusha kwamba ile wale waliofungwa goli 5 wanaona waliofungwa goli 3 ni wabovu. Kati ya aliyefungwa 5 na goli 3 nani anapaswa kuwa mbovu? Haji Manara amesema sometime akili zinamujia na kuna wakati bange ikistawi kichwani kwake anakuwa full hamnazo. Kiufupi kichwa chake ni kama gari bovu, kuliona barabarani likitembea na kuliona gereji likiwa miguu juu na ni kawaida. Tuendelee kumwombea aachane na mibange yake, atakuja kuwa mchang'ombe wa maana sana. Haji Sunday Manara akimwambia mzee wa Kaliua Oscar Oscar kuhusiana na alichokisema baada ya kusema kwamba Young Africa waliowafunga goli 5 Simba wao wanaona ni wabovu kuliko waliofungwa goli 3-0. Hii imekuja baada ya kuwa ameposti kwa kusema kwamba tuliona kwamba alikuwa ameongea na Marcelo kutoka Brazil, akasema Nickson Kibabage ni bora kuliko wachezaji wote, na pale aliposema kwamba Pacome anafaa kwenda kucheza na Mayele kule Pyramid ya Misri na sio Young Africa. Na hiki ambacho alikisema pia alinukuliwa kwamba akisema Simba angekutana na hawa vibonde Medeama, Onana angeondoka na mipira miwili. Kwa hiki ambacho amekisema mzee wa Kaliua Oscar Oscar na Haji Sunday Manara kwamba mzee wa Kaliua kuna muda anakuwa na akili full, lakini kuna muda huwa zinaruka. Lakini ukweli ni kwamba mzee wa Kaliua hajataka kuonesha kwamba yuko upande gani, ndiyo maana wengi wanashindwa kumwelewa kwamba yeye yupo wapi, ila yeye ni mtu ambaye anazungumza fact, ni mtu ambaye anasema ukweli. Sema mashabiki wa soka Tanzania hawataki kumwelewa mzee wa Kaliua, wakae upande wa Simba ama wakae upande wa Yanga. Simba alicheza akaambiwa Simba hajacheza vizuri. Young Africa wamecheza akawaambia Young Africa wameliaibisha taifa. Hapo sasa ndipo mashabiki wanashindwa kukaa upande upi akae na upande upi aweze kuchagua kupita nao. Weka maoni yako chini ya comment section.